Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpendwa ndugu yangu katika imani, nimshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi, Mwenyezi Mungu ambaye viumbe vyote vinamtegemea yeye, hakuna zaidi ya yeye. Mwenyezi Mungu ambaye hana mwanzo wala mwisho, ufalme ni wake milele hata milele. Amina. Rehema na amani zimwendee mtume wa mwisho, nabii wa mwisho, nabii wa ulimwengu mzima, mtume mwadilifu sallallahu alayhi wasallam, Nabii Muhammad. Rehema na amani ziwe juu yake na masahaba wake na wale Waislamu wema wote na waliokubali kuwa Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume na watakaofuata sunna za bwana mtume mpaka siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu awape rehema hiyo, na makaburini mwao waliotangulia mbele ya haki Allah afanyie wepesi wa makazi ya makaburini. Na tunamuomba na sisi Mwenyezi Mungu tukifa siku ya kutolewa kwetu roho, Allah tutoe katika roho hali ya upole, na makaburini Mwenyezi Mungu atulaze tukiwa katika hali ya amani na salama. Hapa nina soda, kabla sijasema, hapa nina soda ya Jambo. Kinywaji cha Jambo ndugu zangu ni kinywaji bora kabisa, kinywaji ambacho alhamdulillah kinapatikana makao makuu yake Shinyanga. Hapa kinywaji ni kinywaji bora kabisa, headquarter au makao makuu ni Shinyanga. Kinywaji hiki kimesambaa nchi nzima, unapata kwa juisi kama hii kwenye maduka shilingi 500. Ukitaka katuni kama hii ina soda 12 na juisi 12 ni shilingi 5,000, ina maana kwa bei ya jumla. Kampuni ya Jambo inajishughulisha na kutengeneza juisi kama hizi, kutengeneza soda, kutengeneza mikate safi kabisa ya mayai, kutengeneza keki bomba kabisa unaweza ukatumia kwenye shughuli yako yoyote. Kampuni ya Jambo imekuwa ikishughulisha kutengeneza biskuti safi kabisa zenye ladha nzuri, mikate ya ata kwa wale watu wenye matatizo ya kisukari. Ukiwahitaji unaweza ukafika Shinyanga mjini, utauliza kiwanda cha Jambo kiko wapi, utaambiwa fuata barabara ya kwenda Mwanza. Utawakuta wako mbele kabisa kule. Kama unaenda Mwanza ni mkono wako wa kushoto, kama unatoka Mwanza ni mkono wako wa kulia. Kampuni ya Jambo imekuwa ikijishughulisha kutengeneza maji safi kabisa yanaweza kukata kiu. Soda ya Jambo ni kinywaji bora ambacho ukinywa soda moja inakata kiu. Ina ladha nzuri, ina kila aina ya flavor. Kwa hiyo unaweza ukapata juisi ya Jambo kwa muda wote. Kesho tutakuwa msikiti wa Idrisa na msikiti wa Manyema tukiuliza maswali. Maswali yetu tutakuwa tukiwauliza Waislamu, watakaobahatika kujibu vema tunavyouliza, hao watapata juisi ya Jambo. Kwa hiyo kesho jiandaeni, waumini wa msikiti wa Manyema, Idrisa pale nje. Ukijibu maswali yetu utapata juisi ya Jambo. Katuni nzima hii unabeba juisi, katuni nzima hii zimo juisi 12. Kwa hiyo itakuwa ni faraja kwako kupoza koo siku ya kesho. Ndio siku yetu ya kutembea katika misikiti na kuuliza watu maswali, na hata barabarani tutawauliza watu maswali. Atakayejibu atajipatia juisi katuni moja au juisi moja, kutegemea na maswali yale umeajibu vipi. Kwa hiyo nikutakie mkao mwema na ujiandae vizuri kujibu maswali yetu ya Chemsha Bongo. Sasa nishukuru kampuni ya Jambo kwa kutuwezesha kuwepo hapa. Sasa nizungumze kidogo tu, nizungumze kidogo leo. Hoja yetu kubwa inakuja na madhara ya watu kuendekeza ushirikina badala ya kumwamini Mwenyezi Mungu. Leo tutazungumzia madhara ya kuamini ushirikina na kuendekeza kuiamini shirki, huku tukiwa tumevaa kanzu na vilemba, tukiwadanganya waumini kwamba sisi ni amani, kumbe sisi tunakufuru na tunafundisha itikadi za ukafiri. Tunaposema kukufuru, shiriki ni kufuru, ina maana unaposema kufuru ina maana unaendea kwenye ukafiri. Unajua, unaweza ukajikuta umetoka katika dini.
Na niwaambie ukweli ndugu zangu Waislamu, dhambi zote Mungu anasamehe kwa urahisi kabisa. Mungu unaweza kumuomba msamaha akakusamehe, hata kama ulizini, uliiba, ulisema uongo, ulidhulumu, wewe fanya toba tu, toba ya kisawa sawa na bila kuangalia nyuma, wallahi Mungu anakusamehe. Lakini kwa kweli kama tutakufa na dhambi hizi za ushirikina, ndugu zangu Waislamu, shiriki ni jambo baya sana. Kwa sababu nikiangalia mitume wote na manabii wote, hakuna hata mtume mmoja aliwahi kuwa mshirikina. Mitume wote walimwamini Mwenyezi Mungu. Sasa leo nataka tumwangalie huyu kijana anafunga vilemba, kavali tasbihi kubwa shingoni, anatembea kule Temeke, anaenda wadanganya, anaenda kushika uchawi. Amekwenda mpaka eneo lile alisema ndio anafukua uchawi, kafukua, katoka na tunguli tunguli kubwa, anatembea nalo kwa kumtaja Mungu, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sasa haya mambo Waislamu yanavuruga Uislamu. Hao watu msiwaamini. Ni mambo mawili, huyu ni tapeli, muongo, anataka kuwadanganya watu, ama la, huyu ni mshirikina kabisa. Na wallahi tujihadharini sana, hao watoto wanajiita masharifu, hawa ni waongo. Hii ni dini, tusifanyie istizai dini. Watetezi wa dini, wasemaji wa dini ndio sisi. Sasa kama tutakuwa tunafumbia mambo ya hovyo ya kishenzi kama haya, watu wanafanyia mzaha dini, sisi tunasinzia eti kwa sababu ni Waislamu wenzetu. Hapana, haya mambo hayafai. Tunaitia aibu dini, tunaidhalilisha dini. Nilimwona na kijana mmoja ana fimbo, nimemwona mpaka ameenda Pemba kule, nikasema Waislamu akili zao zikoje? Kijana anasema yeye kasilimu, alhamdulillah, Mungu akujalie kila la kheri la kusilimu. Lakini anasema ana fimbo, ile fimbo akikupeni muinue hivi kutoka hapa chini, muinue hivi, ile fimbo anasema uwezo kainua. Kenda Arusha, na Waislamu walikuwa wajinga, ndio kazi yao kujaribu hiyo fimbo. Ushirikina huu Waislamu, hivi kuna fimbo gani ambayo uwezo kainua na ukaishika hivi? Hata fimbo ya Nabii Musa ilikuwa inaweza ukaitupa chini ukainua mwingine na ukaibeba. Mimi nakueleza ni maneno ya kweli. Acheni kuwa mnachezea dini. Sasa hiyo fimbo watu wanapata ibra gani? Fimbo kutembea nayo unatuambia fimbo ni nzito, huwezi kuinua. Wewe umeiwezaje? Ina maana wewe una muujiza. Na muujiza ni mtume mwenye ameshaondoka. Hakuna muujiza tena zaidi ya Qur'an. Jamani, ila sasa hivi kuna kitu kinaitwa karama. Karama zipo. Sasa hebu watu tuache kufanyia mchezo dini. Hii ni dini ya Mwenyezi Mungu. Na mtume ametueleza yeyote anayekwenda kwa kuhani, kuhani akapiga ramli, baada ya kupiga ile ramli alafu yeye akaondoka, yale aliyoambiwa na yule kuhani asiyaamini akayaamini, mtume anasema umekufuru yote aliyokuja nayo mtume. Yaani wewe umekufuru yote aliyoleta mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hebu pima, Muislamu unafunga, Muislamu unasali, Muislamu unajitahidi kutoa zaka na sadaka. Kwa nini uingie katika ukafiri wa kukufuru wakati ukijua baada ya maisha ni kifo, na kifo unazikwa kaburini? Kwa nini ukubali namna hii? Sasa hebu tuwekeni huyu kijana watu wamuone, Waislamu wote muone, alafu ndio mseme Mwaipopo unachosema ni kweli, namna hii si dini. Hii sio dini Waislamu. Hivi wasiokuwa Waislamu mnawafundisha nini? Hebu tuwekee.
Rudi nyuma basi hapo. Msaidie kwanza, msaidie. Mwambie njia hiyo huko. Nini Musa? Sogea sio, sogea mbele.
Ya Allah, ondoshe yake mikono asiweze kuviata.
Sogea mbele, pita mbele.
La ilaha illallah. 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 Wallahi hili balaa. Hebu mwambie mwenzako balaa zito. Bado sijasikia balaa zito. Allahu Akbar. Tazama balaa hili lilokuwa likiwatesa watu wa Mtongani hapa, Shehe amekwenda kulichomoa. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Hebu shehe anaomba kina baba 10 waje watazame kwa macho hapa haraka. Allahu Akbar. Watu wa Mtoni mlikuwa mnafanya biashara, pesa msioni, malazi kila siku hayaishi, mabalaa moja kwa moja. Kina baba 10 mko wapi kina baba? Hebu tazameni wenyewe, shehe anauliza hapa, hiki ni cha muda mfupi ama cha muda mrefu? Cha muda mrefu. Cha muda mrefu. Na kufuli.
Nafikiri mmemwona huyo kijana huyo kafunga kilemba. Na sasa hivi imekuwa kila mtu akivaa kilemba sharifu, kila mtoto akijua kusoma Qur'ani sharifu. Acheni mambo ya kuwadanganya Waislamu. Tulioyakataa kwenye Ukristo tunayakuta ndani ya Uislamu, kwa sababu ya mambo yako kwenye dini za ujanja ujanja huko, na ndani ya Uislamu mnayaleta tena jamani. Sasa wasiokuwa sisi wakituambia sisi tunaendekeza uchawi na ushirikina, tutakataa. Hatuoni kwamba tunaitukanisha dini ya Mungu? Haya ni mambo ya uongo. Ni kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam alilogwa na uchawi huko, lakini wapi Mtume alitoka akaenda kukimbiza uchawi? Wapi Mtume alisimama akawa anaenda anashika uchawi? Wapi? Toeni dalili. Uislamu ni dini ya hoja ya dalili. Wapi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikwenda akawa anaushika uchawi? Wapi? Wapi bwana Mtume alikwenda akawa anauchukua uchawi? Wapi? Haya mambo ni ya uongo. Tumieni Qur'an. Labda ngoja nikuwekeni clip. Mimi nilikuwa Zanzibar, tunatumia Qur'ani tu hapa. Na juzi tumefanya dua kubwa sana hapa. Kubwa sana. Wallahi billahi, kubwa sana. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu tumefanya Dar es Salaam hapa dua kubwa. Watu walituma baadhi ya sadaka zao walioko nje ya nchi, ndani ya nchi, tumewaombea dua na wengine walikuja, Mungu kaufanyia wepesi. Na watu wanatoka wamepona. Sisemi kwa husda, kwa sababu Tanzania ina watu wengi sana, nchi ina watu wengi, siwezi kuwamaliza mimi Mwaipopo peke yangu kuombea dua. Watu wote waombe dua ya kisheria. Mashehe waombee watu dua, walimu wa madrasa waombee dua watu, wahubiri watu waombee dua, lakini tusifanye mambo ambayo Mwenyezi Mtume hakuyafanya wala Mungu hakutuelekeza. Mungu hakutuelekeza wala Mtume hakutuelekeza. Wapi Mtume alienda kashika uchawi? Hem, tuonesheni. Alafu mnakwenda mnauzalilisha Uislamu. Kumbe ni dude. Huyu kijana amelizika huko muda mrefu ndio kaja kawadanganya, ngoja tukakamate uchawi. Si uongo tu. Wewe unaweza ukauona uchawi. Uchawi unaweza ukauona kwa macho. Si mambo ya uongo. Sababu uchawi ni kazi ya shetani. Shetani unaweza ukamuona kwa macho. Uchawi ni nguvu ya giza. Unaweza kukamata uchawi namna hiyo wewe, au kumkamata shetani. Sasa hebu tupunguze hizi njaa ambazo hazina maana yoyote. Tupunguze njaa ambazo hazina maana yoyote. Tunauzalilisha Uislamu, tunazalilisha hata dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu mnadanganya watu Sharifu. Sharifu anaweza kuwa mtu wa namna hii, kavaa miwani meusi, anakwenda kujifanya anashika uchawi. Waongo wakubwa watoto wa mjini tu hawa. Mimi najua mtanichukia sana kwa sababu wengi wetu Waislamu huwa hatupendi kuambiwa ukweli. Hatupendi kuelezana ukweli, tunapenda kuelezana mambo ya uongo na ghaibu. Jamani, tuseme ukweli tu. Kama Mungu anataka kuletea neema, wallahi Mungu atakuletea tu neema. Kama Allah anataka kuletea maisha, ni wewe kuwa mcha Mungu tu. Wewe kuwa mcha Mungu na mkweli.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataleta maisha kwako. Na anachokupa Mwenyezi Mungu basi ndio hicho hicho Allah alichokadiria. Chochote unachoona Mungu, yani chochote unachokiona unakipata katika maisha ya dunia haya ndicho Allah alichokukadiria, ndio riziki aliyokupa Mungu. Jamangu mmoja tukutana naye Mombasa akaniambia, Mwaipopo, unahangaika kila siku kujikakamua ule basmati. Muda wako wa kula basmati ukifika utakula tu basmati. Sorry. Muda wa kula basmati ukifika basmati utakula, sababu muda wa kula basmati bado. Huwezi kulazimisha wewe kula basmati, muda wako bado. Utalazimisha kula basmati, utakuja kufanya mambo mengine ya hovyo. Wewe kula kila anachokadiria Mungu. Kama Allah amekadiria kula sima na maharage, kula. Kama Allah amekadiria kula sembe na maharage, kula. Allah amekadiria kula utumbo na ndizi, kula. Hicho ndicho Allah amekukadiria. Huwezi ukapindisha kadari ya Allah, huwezi ila kwa dua. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anaweza akaondoa kadari yake kwa dua. Dua inaondoa kadari ya Allah. Kama Mungu amekupangia mambo mabaya ukamuomba Mungu anayeondoa. Sasa hii yote inatuhangaisha hivi ndugu zangu, ni kulazimisha watu kupata maisha hata ya kufoji. Mungu hashindi kutia imani kwa waja wake waliokuwa wema, wakakusikiliza na kukusapoti, kukupa pesa. Mungu atakupa tu. Ya nini unafanya mambo haya? Unaofundisha nini watu haya mambo? Ili uonekane wewe ni zaidi ya mtume? Ili asubuhi upate watu haya mambo ya kiboko cha wachawi? Eti mtu anajiita kiboko cha wachawi. Wewe unaweza kuwa kiboko cha wachawi hata Uislamu hujui. Utakuwaje kiboko cha wachawi? Kiboko ya wachawi ni Qur'ani peke yake na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alilogwa, na aliyemloga mtume wa Mungu alikuwa ni Yahudi, na aliomba dua. Aliomba dua akasema, Mwenyezi Mungu, kama Muhammad ni mtume wako, angalia hii dua ya ukafiri. Kama Muhammad ni mtume wako, uchawi huu umpate. Na kama Muhammad si mtume wako, si mtume wako, uchawi huu usimpate. Kwa akili ya kawaida Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kakataa hii dua. Mwenyezi Mungu anaweza kaikataa hii dua? Hawezi kukataa dua hii Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anaikubali hii dua. Tena anaikubali vizuri kabisa. Na alivyoikubali Mungu kumuonesha ule mchawi kwamba ni mjinga, Mwenyezi Mungu anaweza kumnusuru mja wake kwa vyovyote anavyotaka, akamloga uchawi ukampata mtume. Siku 30 Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tabani. Lakini Mwenyezi Mungu akamletea utaratibu wa kutengua ule uchawi, akawa anasoma zile muadhateni. Wewe kama una kiwanda chako, una duka lako, una mashine zako za kusaga, una biashara zako, tafuta watu wanaojua visomo vya kisheria na dua. Achana na hao watu wahuni. Tafuteni huko mikoani, wilayani, vijijini, watu wanaojua dua, wanaojua dini, watu waliokuwa wema wa Mungu, kwa sababu huwezi ukamwomba Mwenyezi Mungu usiku umelala umekupatia kimada, Mungu akakusikia. Wewe ni dhalimu tu. Huwezi ukakaa unamwomba Mwenyezi Mungu wewe mwizi. Hauwezi kuwa unamwomba Mwenyezi Mungu wakati wewe fiti na mshirikina, unachanganya haki na batili. Na tuelewane, shiriki ni nini? Haiwezekani mtu anaomba dua inshallah, anapika chakula, anawaita watu wanakula, anawasaidia watu, nasema yule anatoa makafara. Hapana, tusifanye namna hiyo. Tuelewe kwamba uchawi ukoje na ucha Mungu ukoje. Watu waelewe, watu wajue. Kwa hiyo kijana huyu nimependa leo kumzungumza, acheni kuchezea dini ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana tunazidi kuchanganyikiwa. Mungu amesema Qur'an ni kitabu kisichokuwa na shaka, ni uongozi kwa wale wanaomcha Mwenyezi Mungu. Na wallahi kama Qur'ani mtu akaisoma kwa lillahi, akamsomea mtu mwenye shetani, mtu mwenye uchawi, mtu mwenye matatizo na maradhi yaliyoshindikana, yale matatizo yote yanaondoka. Hii ndio sifa ya Qur'an. Ukiona Qur'an unasoma inashindwa, haishindwi Qur'an, unashindwa wewe ni mchafu. Na ndio maana watu wengi sasa hivi utamkuta mtu anasomewa na mtu Qur'ani mwaka mzima, jini hatoki. Anapanda tu jini, lakini hatoki. Ila anakaa pembeni tu pale unaposoma Qur'ani, anakaa pembeni kwa sababu inamtimumiza. Baadaye ukimaliza anarudi, kwa sababu Qur'ani yako unaisoma haina uzito. Subhanallah, haina uzito. Sasa hebu tuwekee clip hii kidogo watu waone. Hapa tulikuwa Zanzibar, Huyu ni mama tulikuwa tukimfanyia kisomo pale Zanzibar Kilimani, ili Waislamu waone. Sisemi tunajisifu, sababu watu hawachelewi. Mbona hatujisifu. Hii ni Qur'ani tu, hakuna ushirikina wa aina yoyote, na mafuta ya zeituni original. Kwa hiyo hebu tujitahidi tufanye uadilifu. Tunaposema viongozi wa dini, tusiwe na makando kando ya ushirikina. Shiriki ni mbaya. Kasome Qur'ani sura ya 5 aya ya 90, sura Maida. Mungu ameeleza wazi kabisa, wala bila, yani kaeleza vizuri tu Mwenyezi Mungu. Sasa bado unataka nini? Swali niliulizwa juzi, nilizungumzia kuhusu siasa za opposite, upinzani. Mmoja akaniambia, sasa bwana Mwaipopo, wapinzani wasifanye kazi ya siasa. Mimi sikuwakataza wasifanye kazi ya siasa. Kazi ya siasa wafanye, lakini wanavyofanya sivyo na ndivyo hawafanyi. Yaani huu ndio ukweli. Nilisema hivi, labda nieleweshe kidogo mnielewe. Namalizia. Nilisema kwamba watu wa Chadema badilikeni sana namna ya kuendesha siasa. Kwa siasa ya sasa watu sasa hivi wameamka, wana akili, wana maarifa. Hii form 4 shule hizi za kata alizotujengea Mrisho Jakaya Kikwete zimetoa elimu kubwa sana kwa watu. Vyuo vikuu nchini ni vingi, sio kama miaka ya nyuma mlipoanza vyama vya siasa. Watu walikuwa bado wajinga. Sasa watu wamesoma na wanauelewa mkubwa. Huwezi wewe kuwa unasimama unataka uchaguliwe, badala ya kueleza utawafanyia nini wananchi, kazi yako kumwataki yule ambaye yuko kwenye madaraka. Ni kweli kazi ya chama chochote cha siasa ni kutaka kushika dola, lakini dola utaishikaje sasa wakati huelezi malengo yako? Utanishawishi vipi mimi nikuchague? Sasa hili ndilo linalofeli wapinzani wengi nchi hii. Muangalie wenzao watawala hawa CCM, akisimama anaeleza tulifanya hivi, tulifanya hivi, tulifanya hivi, mkituchagua tena tutafanya hivi. Sasa akisimama mtu wa Chadema, akisimama Mbowe, akisimama, yani wao wakisimama wapinzani wote wachunguzeni sana. Badala ya kueleza mkituchagua tutafanya hivi, tutafanya hivi, tutafanya hivi, wao wasemi, wanaanza kutafuta madhaifu ya viongozi. Na mimi niwaambie, hakuna kiongozi duniani anaweza katawala akakosa madhaifu. Tusidanganye watu. Hakuna kiongozi yoyote, hata mimi Mwaipopo kwenye familia yangu madhaifu ninayo. Sasa kama mwanao atakuwa anaangalia madhaifu tu, baba huyo atakuwa sio mtoto, ni muhuni. Kwa nini asiangalie na mema yako wewe mzazi? Baba ulinilea, ulinisomesha baba yangu, umenipa chakula, alhamdulillah, Mungu akufanyie wepesi baba. Kwa nini asemi hivyo? Sasa ndivyo wapinzani. Wapinzani wanaangalia madhaifu tu ya mtu mmoja mmoja. Hivi kwa kweli wa kumcha Mungu tuwe wa kweli ndugu zangu. Na mimi na haki nazungumza, mimi ni Mtanzania. Mimi ni Mtanzania. Na haki ya kusema. Sasa hivi kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza, ukienda kwa basi, ukiondoka asubuhi saa 12 hapa, saa 2 uko Mwanza. Wakati zamani tulikuwa tunazunguka huku mpaka Nairobi. Sasa hivi ukitoka hapa asubuhi kwenda Lindi au kwenda Mtwara asubuhi saa 1, Mtwara saa 8 unafika Mtwara. Swala ya alasiri unaisali Mtwara. Zamani ilikuwa mwezi mzima watu barabarani. Hivi sio kazi inafanywa na viongozi? Lazima tueleze, hii sio kazi inafanywa na viongozi. Reli ya umeme nilikuwa Mwanza mimi, nimepita na Shinyanga. Nafikiri mwakani tutaanza kupanda treni ya umeme mpaka Mwanza. Na wanatuambia kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza ni masaa 7. Nikiwa Dar napiga nyumbani kwangu kama ni Mwanza, mke wangu nipikie chakula. Saa 7 nitakuja hapa. Azani naziniwa Mwanza, mimi niko Mwanza na nimetoka hapa asubuhi nimesali swala ya alfajiri. Wakati treni tunalopanda hivi sasa ni siku 3 mpaka Mwanza. Hivi hatuoni kwamba haya ni maendeleo? Hatuoni kwamba ni kazi? Sasa ndio maana nikasema wapinzani, badilisheni mifumo. Mtachelewa sana, mtaumia sana. Wenzenu wanafanya siasa za kimaendeleo, nyinyi mnafanya siasa za kuchafuana. Yaani nitoe mfano, ni sawa na wewe mwanaume unataka kumposa mwanamke. Katika kumposa yule mwanamke Umemkuta kijana mwingine naye anamendea kutaka kumposa, mnashindania mwali mmoja au mwanamke mmoja. Wewe badala ya kuonesha vitendo, upeleke kanga, upeleke nguo, upeleke mabaibui, upeleke mapafyumu, malosheni, ili yule mwanamke ashawishike kukupenda kwa zile huduma, aone la, huyu bwana hajaniposa anatoa huduma hii, akinioa je, taenda kuenjoy. Sasa wewe ufanye yale, mwenzako analeta huduma zote kwa yule mwanamke kama mchumba anataka kumuoa. Wewe kila ukienda kwa yule mwanamke unamwambia bwana sikiliza, yule mwanaume anataka kukuoa yule bwana John. Yule mimi namjua, yule aliwahi kuathirika na wasiwasi kwanza na ukimwi. Ala, kakuuliza. Ala pili, yule kijana mimi namjua, yule uko wao una kifafa. La tatu namjua yule kijana. Yule mwizi. Matukio mengi mitaani kwetu kule ni yule, mimi namjua. Unaondoka. Ukiondoka baada ya wiki mwenzako anapeleka mzigo tena wa hela. Baba mkwe anapata kanzu, mama anapata baibui, shemeji anapata pesa ya kwenda shule, dada yao anapewa mabaibui, mambo safi. Na anapewa na usafiri wa kwenda sokoni. Bado yuko kwao. Wewe unakwenda tena mikono mitupu. Vipi tena? Unaona siku hizi unapanda gari eh? Mimi nikwambia nikuoe bwana, nataka kuleta posa, lakini yule mtu jambazi, hata gari amekuhonga ameiba, aliiba hela, kakununulia gari. Wewe una akili kweli wewe? Wewe una akili? Sasa mwanamke kama ana akili atakusikiliza na kuachia utumbo wako, yani endelee na mchumba wake. Sasa ndivyo Watanzania, kila mnavodoa toa dogoma wapinzani, Watanzania wanakuangalieni, wanakuacheni kama mlivyo. Wallahi nakuapieni. Zamani Watanzania walivyokuwa wajinga, kwa haya mambo mnayofanya hivi sasa, Watanzania wote wangekuwa barabarani. Lakini sasa hivi Watanzania wana akili, hawawezi kuingia barabarani hata siku moja. Na mimi nikupeni tahadhari tu Watanzania wenzangu, nimalize na kupeni tahadhari. Msikubali kutumiwa kama mishumaa. Hii nchi ni kubwa. Tusivuruge amani ya nchi yetu. Kama hivi mimi Mwaipopo nahitaji kwenda vijijini. Wiki ijayo nakwenda vijijini kuhubiri dini. Hivi nchi ikiingia kwenye vurugu, hiyo dini nitaihubiri vipi? Uko ninakokwenda Kigoma vijijini, Arusha vijijini, nitakwenda vipi? Nahitaji kwenda huko kwa amani, niombe kibali, nifanye muhadhara, nisilimishe watu ambao wataki kusilimu niwaache, na nahitaji kwenda mchungaji akahubiri Ukristo wake, awabatize watu wasiotaka kubatizwa awaache. Sasa kama mtatuharibia nchi hii, dini tutahubiri vipi? Hebu nenda kahubiri Uislamu au Kristo Sudani, uone kazi inayoendelea. Nenda Somalia ukaone kama utahubiri dini. Au nenda Gaza ukahubiri dini, uone kama utabaki salama. Kwa hiyo mimi ushauri wangu kwa vijana wote wa Kitanzania, chujeni. Wallahi nakuapieni, chujeni. Leo nilikuwa na jamaa yangu mmoja, yeye ni Mwarabu, anatembea sana kwenda falme Warabuni, ni raia, ni Muomani. Haki ya Mungu akaniambia, tulikuwa tunakunywa kahawa. Akaniambia, Bwana Mwaipopo, tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kutupa neema siku wa Tanzania. Anasema kuna nchi hata uwe na milioni 200 benki dola, huoni kama una hela. Akaniambia hivi mfano sasa hivi uwe Gaza, au leo hii uwe Somalia, au leo hii uwe Libya, kwa hali za nchi zilivyochafuka, hata uwe na milioni 500 benki, dola milioni 500, hivi utajisifu wewe una pesa? Ile pesa na msaada gani? Akaambia tizama hapo tulivyokaa. Tena anasema mimi Mwarabu, wewe Mwafrika, yule pale Muhindi, yule pale Mswahili, hatujaulizana kabila wala rangi wala dini. Wote tumekaa tunakunywa sehemu moja kahawa, tunakula kashata ya eneo moja, tunachomewa miogo tunakula. Hivi nchi gani inaweza kuwa na uzalendo wa namna hii? Sasa haya mambo yameandaliwa. Haya mambo lazima tuyaenzi. Msikubali wa Tanzania. Lindeni tunu ya hii nchi. Lindeni tunu ya hii nchi. Rais Samia Suluhu Hassan ni mama anayepaswa kusapotiwa. Msiuze thamani ya nchi kwa watu wachache. Tazameni siku ya maandamano, Mbowe alikamatwa kama ofisa, hakupigwa lungu. Ndio mjue kwamba mimi na wewe tunaweza tukaumia. Hakufanya chochote, kakamatwa kuwekwa kwenye gari la kiofisa, kapelekwa kwa kituo cha polisi, kwa raha anapigwa kiyoyozi.
Lakini angalieni wale waliokamatwa wengine, wale walalahoi kama mimi Mwaipopo, wamekamatwa na Field Force, wakaambiwa laleni chini kwenye gari, gari jua kali Dar es Salaam linachoma, watu walilala chini chali, wamelala namna hii, wake kwa waume. Je, wale watu ambao aliwafidia, mbona amekamatwa kiofisa, kafika kituoni kapewa maji amekunywa, juisi ya baridi amekunywa, mwanae amefika kapakiliwa kwenye gari karudishwa nyumbani. Hivi hamfikiri tu vijana? Kwa mimi ushauri wangu, na nitaendelea kuyasema haya, hii nchi Mwenyezi Mungu bado anahitaji na anaipenda na anatupenda sana Watanzania, analizika na uwepo wetu, kwa tusitake kumlazimisha Mungu atupe yale ambayo kuyataka. Tusimlazimishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe mambo ambayo Mungu hakuyataka. Maisha yanaitwa ni Mwenyezi Mungu. Kuna watu ndani ya utawala huu wa CCM na serikali ya Rais Samia, serikali ya Mheshimiwa Magufuli iliyopita, serikali ya Mheshimiwa Jakaya iliyopita, serikali ya Mheshimiwa Rais Ben Mkapa, mpaka wakati wa Mwalimu Nyerere mpaka Mwinyi, kuna watu wametajirika. Kuna watu wametajirika. Alafu sasa mtu sasa hivi anakuambia kwamba mama hafai, hali sasa kama hafai, nani anayefaa aliyekuwepo akakufaa ukapata maisha? Je, alipokuwepo Kikwete au Magufuli ulikuwa na nyumba ngapi Dar es Salaam? Sasa hivi Rais Samia ameingia, umeuza nyumba. Tuambie. Sasa unaweza kumshangaa mtu. Yeye miaka yote wenzake wanahangaika na maisha, wanapita huku huku. Yeye kakaa kijiweni tu. Wallahi kuna watu mimi nawajua toka wakati wa Kikwete. Ni watu wa kushinda vijiweni mpaka leo ukimkuta anazekea kijiweni. Sasa inaingia kilile mtu atapata maisha kweli? Kwani usichukue hata maji ukauza? Chukua hata juisi utauza? Nenda hata dukani kakopa soda tembeza utauza? Nenda hata dukani kama nitabeba mizigo utapata riziki. Sasa wewe kwa akili yako ni mtawala gani? Kwanza Mungu hapendi watu wa namna hiyo. Hapendi watu wavivu. Sasa ndio watu tumekaa hivyo. Unakuta vijana wengi sasa hivi wanakeremishwa ujinga. Msikubali vijana. Wengi sasa hivi vijana ambao mnajiita mkusoma, mnamaliza form 4. Form 4 ina maana tayari umeshaanza kupata vision ya kutosha tu ya kuijua dunia na faida ya elimu. Someni, mkishindwa tafuteni hata kwenye makoleji haya, kajiendeleze kidogo. Hata ukitoka nje ya Tanzania utapata ajira, utapata maisha. Sio lazima uajiriwe. Maisha sio kuajiriwa tu, na maisha sio kusoma tu. 90% matajiri wote hawakusoma, ila watoto wao ndio wanasoma. Elimu ni kitu kingine, maisha ni kitu kingine. Lakini mwanadamu kuwa na elimu ni jambo la lazima, na hasa elimu bora kabisa ni elimu ya kumjua Mungu, ndio itakupa mwongozo mzuri, na elimu ya kujua dunia yako. Mimi niseme kwamba Jumapili ijayo tutaendelea na dua inshallah, lakini tutakuwa na ziara ya baadhi ya mikoa. Tutarudi, tutakuwa na ziara kama ya wiki moja tu kwenda vijijini. Sasa tunahitaji amani tena, tunahitaji amani. Tunakwenda vijijini huko kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu, na hatuwezi kufanya kazi ya Mungu kama hakuna amani. Mimi niwashukuru sana Watanzania wenzangu, niwashukuru sana. Naomba sana Mwenyezi Mungu atupe uelewa. Naomba sana sana Mwenyezi Mungu atupe uelewa na vipe nguvu na afya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Anayesema vibaya lakini ndio vinavyomlinda. Unaposema vyombo vya ulinzi na usalama vibaya, havifai, ndio vinakulinda wewe. Kwani vinamlinda nani hivyo vyombo? Wallahi vinakulinda wewe na ndio vinanilinda mimi. Hao wabaya ndio wanaokulinda. Mfano Bwana Mbowe kila siku na chama chako Chadema wanasema vyombo vya ulinzi na usalama vibaya, vinatuhujumu, havifai. Sasa wewe hujapata nchi unatengeneza bifu na wale wanaotaka wakulinde. Ukipata nchi je? Angalia, haujapata nchi unawaona wanaotegemea kuja kukulinda hawafai. Sasa je, ukipata serikali ukakalia kiti cha urais utawasalimisha hao vijana wanaolinda? Ina maana utapiga lungu la kichwa usalama wa taifa, jeshi la wananchi, maafisa, askari polisi, wote lungu la kichwa. Alafu utaleta watu hovyo unaowataka wewe, watakaovumilia uhovyo wako. Haya ndio matatizo, kwa sababu haingia akilini. Hawa hawa usalama wa taifa, polisi, wanajeshi, Hata ukienda gerezani wanakulinda wao, askari magereza hawa hawa. Je, wewe ukitawala utatoa wapi askari wa kukulinda kama sio hawa? Na unategemea hawa hawa siku ukitawala wakulinde, walinde kula zako. Na ndio walilinda kula zako za kushinda za ubunge. Lakini walipolinda kula zako za ubunge ukashinda, mkashinda wote wapinzani, hamkuwashukuru polisi, hamkuwashukuru usalama wa taifa kwamba tunashukuru jamani, mmetulindia kula kwa uaminifu mpaka tumeshinda. Asanteni viongozi wetu wa vyama vya ulinzi na usalama. Hamkusema hivyo. Ila sehemu mkikosa mahitaji yenu hawafai. Hapana, msiende namna hiyo. Jifunzeni kuvishukuru hivi vyombo kwamba mnafanya kazi nzuri ya kutulindia nchi na sisi raia mnatulinda. Yanayopita ni vurugu za kibinadamu tu, lakini vyombo mko imara na mko salama. Kwani ukisema hivyo tu kwamba wanaweza, wewe utaharibikiwa. Ukisema tu siku moja vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinaweza, wewe utaharibikiwa. Utaharibikiwa? Hauwezi kuharibikiwa. Huwezi kuharibikiwa hata siku moja. Sema tu kweli. Nimeona kule Arusha kumekuwa na mauaji kila sehemu, polisi wanakwenda. Sasa nikajiuliza, polisi si hao ndio wanaokwenda? Polisi wanakwenda kuwanusuru watu. Lakini hao polisi wanakuwa wazuri wakija kunusuru yale maisha yako wakati ule. Lakini wakiwa hawapo hawafai. Jamani, tusifanye namna hiyo, tujifunze roho za uzalendo na uvumilivu. Na Uislamu ni uzalendo. Nataka nirudie nikwambieni, ukiwa Muislamu kama huna uzalendo, wewe si Muislamu, ni muongo, ni mnafiki. Uislamu ni uzalendo wa kuipenda nchi yako na viongozi wako, kuwa mtiifu na mtu mwenye busara. Hata kama watu wanakosea, kuna namna ya kumfikishia kiongozi. Kwani wewe ukikosea nyumbani kwako, mwanao akija kavaa suruali kaivalia kwenye makalio, akakwambia wewe afadhe, wewe mzee hovyo sana wewe, hivi utajisikiaje? Lakini mtoto akija kwako akamwambia baba, la, kwa kweli jana umekosea baba yangu, umekosea mzee, wallahi utakuwa chini na utamsikiliza, la mzee, kweli nilikosea baba, yameisha hayo, basi bana, hebu acha tu tutamaliza hayo, maisha yanaendelea. Kwa hata lugha tunayoitumia baadhi ya viongozi wa kisiasa sizo. Mimi niwashukuru, usiache kusubscribe, kucomment na kushare. Endelea kupata juisi ya Jambo. Endelea kupata juisi ya Jambo, juisi bora kabisa. Kesho tutakuwa msikiti wa Manyema. Tukiuliza watu, tutakuwa pale Kiblateni mpaka Mtoro, tukiuliza watu maswali ya dini ili tupate ufahamu wa watu. Je, watu wameelewaje dini na wanaifahamu vipi? Usiache kusubscribe, kucomment na kushare. Jamaa yangu pale Shinyanga bomba kabisa. Mungu akupe afya, awape afya wote inshallah. Rafiki zangu wa Shinyanga pale Mwanza na sehemu zingine. Kwa hayo machache, usiache kutufuatilia, subscribe channel yetu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.